Hello mpenzi mtazamaji wa Raha ya Simulizi, nikukaribishe tena katika kipindi chetu pendwa, na leo tupo sehemu tofauti kabisa na tulioizoea. Tupo katika mazingira mengine kabisa, tupo barabarani. Mpenzi mtazamaji, nafikiri utakuwa unaona kuna magari, kuna pikipiki nini, yani ni katika hali ya kutaka kuchimbua undani. Unajua kuna vitu tunakuwa tunapita tunaangalia mtaani, jamii inakutana na changamoto gani, tunazungumza na watu, tunapigiwa simu pia, tunakuja kuonana na watu, tunazungumza nao kupitia changamoto mbalimbali katika mahusiano. Na leo nimekuja na topic nyingine. Jamani, leo nina topic pambe sana. Kabla hatujaanza kuzungumzia topic yetu, nikukaribishe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau pia kutupigia simu, maana kuna namba zinapita hapo chini. Tuendelee kubadilishana mawazo, tujadiliane, tushauriane, tupeane vitu vingine vingi. Bado tupo katika simulizi zetu za mapenzi, katika mahusiano ya ndoa au katika mahusiano ya mapenzi. Na leo tunazungumza zaidi kuhusu mashemeji na mawifi ambao wanakaa kwa wenye ndoa. Kwa maana gani? Kuna watu wameoana wanakaa pamoja, lakini utakuta ndugu wa mwanamke ameenda kukaa pale. Ni inawezekana labda akaenda kukaa, ameenda kusalimia, anakaa labda wiki, wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi, na kuna watu pia huwa wanakaa mpaka miezi 6. Au labda ni ndugu wa mume wamekuja pale, wamekaa, wanazungumza labda na kaka yao, wamekaa pale, wanapiga stori mbili tatu, tuseme wanakaa jirani jirani. Labda kaka tu katoka mara moja kaenda kapanga pale, lakini nyumbani hapa ipo hivyo. Hawa mashemeji sasa wanakuaga wana utani ambao ni utani uliovuka mipaka. Naweza nikasema, ndugu mtazamaji, kuna utani wa mtu na shemeji yake, lakini kuna tani zingine hii huwa zinavuka mipaka. Unaweza ukakuta labda mdada yuko pale anapita, mashallah, Mwenyezi Mungu kaumba kajaaliwa mdada, anapita zake anatingisha tingisha pale, utasikia shemeji yake anamwambia, ah, kaka anafaidi bwana. Kwa maana gani? Unamaanisha nini kusema kaka anafaidi? Kivipi? Anafaidi nini? Na hata kama Mwenyezi Mungu ndio kaumba, mdada yuko vizuri na vitu kama hivyo, lakini wewe kwa nini unaviongea hivyo vitu mpaka yeye mwenyewe anavisikia? Kwa nini sibaki kuwa kwenye moyo wako kwamba kakaangu da kapata chombo, kakaangu kaoa mke, kakaangu hivi? Kwa nini unamtania shemeji yako utani ambao unaelekea kwenye ukweli? Nataka niuzungumzie kwanza huu utani, alafu twende kwenye madhara yake. Unakuta kadada labda kadada pale kamekuja kwa dada mtu. Shemeji yake yupo ametoka kuoga, kanapita pale kanajitingisha tingisha, vingine vinamwaga maji makusudi, kanatoka pale kanachukua kitambaa, kinakuja kina deki deki pale, kinafutafuta maji, kina inama inama. Shemeji yake yupo pale labda akakaa kwenye kiti anaangalia TV. Na kuna wadada pia wanazidi sasa. Shemeji yake labda amevaa, kinajifanya kinaenda dukani, kinatangulia barabarani. Shemeji yake anapita pale, shemeji samahani, nilikuwa nina shida, naomba unisaidie shilingi 10,000, sijui nataka kununua vocha, sijui nataka kufanya hivi. Hakuna anayekataza shemeji yako kukupa wewe pesa, lakini kuna utaratibu. Zungumza na dada yako, mwambie dada, samahani, ninaomba uongee na shemeji, nina shida na kiasi fulani. Dada mtu atakuwakilisha, atapewa hela, atakuja atakukabidhi.
Na kama utasema labda kuna wadada wengine ambao wanakuwaga labda wana roho mbaya, hasemi kwa mme wake kwamba mdogo wake anataka hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza ukasubiri dada yako kakaa pale, shemeji yako kakaa pale, zungumza, shemeji, samahani, nilikuwa na shida, unisaidie na kiasi fulani. Kwa nini unamvizia shemeji yako barabarani? Unatengeneza picha gani kwa dada yako au tu kwa shemeji? Na kuna wengine shemeji yako akiwepo pale kakaa, unakuta kadada kanapita kanamuita shemeji yake, niambie baby, niambie mme wangu. Ni sawa mnataniana kwa sababu dada yako kaolewa pale, lakini dada yako kuolewa pale haimaanishi kwamba na wewe umeolewa pale. Wewe bado utabaki kuwa mdogo wa dada yako. Si vyema kuanza kutaniana na shemeji yako utani ambao utawaweka kwenye sehemu hatarishi ambapo pengine huyo shemeji yako anaweza akawa anakuletea hisia fulani. Mwisho wa siku dada yako hayupo, shemeji yako yupo nyumbani, wewe uko pale, shemeji yako kakuita, si mmezoea kutaniana, wewe mwenyewe umemzoesha, baby, baby, mume wangu, mume wangu, anakwambia mke wangu njoo mara moja. Umeingia chumbani, umefungiwa mlango, umebakwa. Kuna mtu utamlaumu? Au je, kuna mtu utamsimulia? Manake kwanza ni tukio la aibu. Ukiachilia mbali na vingine vyote, ni tukio la aibu. Dada yako kaolewa pale, nenda pale kakae kwa kujiheshimu. Wewe ambaye ni wakuja kwenye ile familia, ukijiheshimu, hata wao pia watakuheshimu, hata huyu shemeji yako pia atakuheshimu. Zile lugha chonganishi si nzuri sana. Kuna lugha ambazo mdada umeenda kwa dada yako ukaanza kuzifanya, kuna vijitabia ukaanza kuvifanya, kuna lugha unaanza kuzizungumza, kuna mazoea unaanza kuyatengeneza na shemeji yako, mwisho wa siku yakakuletea athari kubwa sana. Lakini kwa hali tu ya mwanzoni wewe unaweza ukaona tu ni kama kawaida, mna utani, mnataniana na shemeji yako, mnapiga stori, mnaongea, lakini kuna utani ambao una mipaka. Dadangu kapata chombo, sijui nini. Baby leo umependeza, sijui baby leo nini. Mume wangu leo sijui hivi. Yaani unamtengenezea mwanaume mazingira ya kumvuta aje kwako wewe mwenyewe. Mwisho wa siku unajikuta shemeji kakushika kiuno. Lakini kama umeenda pale una disiplini zako, unafanya zako kilicho kupeleka pale, umefika, umeongea, shemeji, shemeji, mambo shemeji safi, shemeji shikamoo, marahaba. Niambie mke wangu, safi tu shemeji. Simamia misimamo yako, acha kujishushia heshima, unajidhalilisha. Mwisho wa siku je, unaanza kutengeneza mazingira ambayo yanakuweka wewe hatarini. Umekuja imetokea tukio, labda tuseme umebakwa. Unataka kuniambia kwamba familia yenu au tu kwamba dada yako ikaja ikatokea amegundua hicho kitu kwamba kimetokea. Mfano, unahisi kwamba kwenye familia utatengeneza picha gani? Na wewe umeenda pale tu ni mgeni, umeenda kusalimia. Unafika pale unajikuta wewe ndo mwenyeji, wewe ndo unaongea, wewe ndo unafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unafanya vituko vingine vya ajabu. Na kuna watu wengine pia huwa wanazidi, wanafikia hatua ya kumwambia shemeji yake, yani dadangu mimi yupo hivi na hivi, yani wewe shemu mvumilie tu. Kwa sababu inatokea labda mke na mume ndani, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba mke na mume ndani wataishi bila makwazo. Makwazo huwa yapo na huwa yanatokea. Lakini je, mke na mume wamegombana ndani chumbani kwao, dada yako labda pale katoka na hasira zake, kanuna, anapita tu anaenda, labda na wewe ukamsemesha kitu kwa bahati mbaya akawa amekujibu kwa hasira hivi na hivi, lakini badala ya kumjibu vile, wewe sasa unaanza yani unajua shem, yani dada yangu ni wa kumvumilia sana, ana tabia hizi tangu alivyokuwa mtoto. Shemeji naye anaanza, Kumbe ndo alivyo. Shani shemu, acha. Dada yako yupo hivi, dada yako yupo hivi, dada yako ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Mwanaume naye anaanza kufunguka. Usitegemee kwamba labda huyu mwanaume naye anaanza kufunguka kukueleza mapungufu ya dada yake, kwamba kamchoka mke wake au kaamua kumdhalilisha mke wake. Hapana. Pengine kaamua kutumia njia hiyo kwa sababu kashakuona wewe ni cheap, ni mtu ambaye unajirahisisha sana. Kwa hiyo akitumia njia ya kumponda dada yako ili aonekane kama si mwanamke sahihi kwake, ili akupate wewe, akidhi haja zake, halafu apite. Usije ukategemea kwamba ipo siku utakuja kuchukua nafasi ya dada yako, my dear. Hiyo ni ngumu. Hapa lazima tuambizane ukweli. Huwezi kuchukua nafasi ya dada yako kwamba ukamwachisha kwa mume wake halafu ukaolewa wewe. Never ever. Utaishia kutumika. Atakutumia shemeji yako, matokeo yake atakupa mimba. Matokeo yake baada ya kupata mimba itajulikana mimba ni ya nani, na ikishajulikana mimba ni ya nani, mwisho wa siku dada yako atakususia mume, ataondoka, atarudi kwenu, na wewe huwezi kukaa pale, itakulazimu urudi kwenu kwa sababu huyu mwanaume hata kutaka tena. Tuelewaneni hapa, hawezi kukutaka na wala hawezi kukaa na wewe. Sasa aibu itabaki kwenye familia yenu. Kwa tamaa zako za kipuuzi unamwachisha ndoa dada yako. Kwa tamaa zako za kipuuzi unaleta aibu kwenye familia yako. Yaani dada yako ndoa anaikosa kwa sababu tayari kashaumizwa, na mtu aliyemuumiza si mtu wa kutoka mbali, kaumizwa na mdogo wake mwenyewe. Wewe mdogo wake ambaye mngetakiwa sasa mkae mwanze kufarijiana, dada bwana mvumilie shemeji, fanya hivi na hivi, dada vumilia tu bwana, mbona hata mama yetu alikuwa hivi na hivi na hivi, dada bwana usifanye hivyo. Unakaa na shemeji yako, shemeji ulivyofanya hivi umekosea bwana, usingefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Vitu kama hivyo vipo, lakini wewe ndo unasimama katikati pale kwenda kuvuruga ndoa ya mwenzako. Usitegemee kwamba wewe utakaa, na hii chuki itaishi kwenye familia yako, na si wewe tu. Kumbuka hata mtoto utakayemzaa hakuna mtu atakayempenda. Kuanzia mama yako mzazi mpaka dada yako, itatokea na wewe mwenyewe utaanza kumuona huyo mtoto kama amekuja kuleta mkosi pia kwenye maisha yako. Lakini ni kwa tamaa zako za kipumbavu za dakika 5 tu zinakuja kugharimu maisha yako yote. Kwa hiyo hapa tunasimamia kwenye nini? Tunasimamia kwenye maneno na tabia. Epuka sana ukiwa nyumbani kwa dada yako anayeishi na mme wake, au upo nyumbani kwa shemeji yako anayeishi na kaka yako. Epuka sana kuleta mazoea yaliyopitiliza, kwa sababu mwisho wake athari zake ni kubwa na zitakugharimu, na gharama yake ni kubwa, na ikija kutokea aibu yake huwa ni kubwa kiasi kwamba huwezi kuja kuirudisha ile heshima ambayo umeipoteza. Na ukishaipoteza ile heshima, kuirudisha ni gharama kubwa sana na haitawezekana. Kwa nini usijitulize? Kaka yako kaoa, kaka yako kapata mke mzuri, dada yako kapata mme mzuri. Tulia, tafuta na wewe wa kwako. Mwisho wa siku utapata aliye wako, na wewe utamleta pale nyumbani, mtafunga ndoa, mtaishi vizuri na hatimaye mtapata baraka kwa wazazi. Acha kuingilia mahusiano ya shemeji yako. Acha. Kuna muda labda shemeji yako, labda wewe ndugu wa mwanaume, anakusimulia shemeji yako bwana, kakako sijui ana mwanamke siku hizi, mimi sielewi, sijui siku hizi ana matatizo gani, nani kakako hata simuelewi. Kwanza anarudi usiku, akirudi kachoka, analala tu, yani shemeji mimi sielewi. Sasa shemeji anaamua kuchukua udhaifu ule, yani kama anataka yeye sasa aufanyie kazi, yani arikave ile sehemu ambayo shemeji yake ameona kama imepelea. Lakini je, unavyoamua kufanya vitu kama hivi, unajua huyo ni mke wa nani?
Ni mke wa kakako. So kwa nini usimshauri? Aidha ukaona kwamba labda kumshauri shemeji yako peke yake haijitoshelezi. Mwite kakako, kaa naye chini, mwambie bro, samani, umeniacha tumboni ni sawa, ni kwamba mimi kwako ni mdogo, lakini kuna malalamiko, shemeji kaniambia 1 2 3. Zungumza naye, atayabeba. Anaweza akayabeba akaona bwana, hapana, hebu ngoja, inawezekana katika haya mambo 10 ambayo mdogo wangu kaniambia, kuna mawili yakamgusa, akaamua kuyafanyia kazi. Kwa hiyo unakuwa umeokoa. Tofauti na vile ambavyo utaanza kutumia udhaifu wa kaka yako kutaka kwamba ujimilikishe wewe. Wewe sasa ndo uanze kufanyia kazi yale mapungufu. Utamkuta shemeji yako labda pale anakulalamikia, shemeji, mimi nimechoka, nataka tu niende nyumbani, kakako mwenyewe simuelewi, nahisi ana mwanamke, nahisi kakako ana tabia mbovu siku hizi, akija kachoshwa, amelala, sijui nini. Mimi nahisi pengine inaweza kuwa kweli yule kaka labda kweli ana mwanamke au hana. Mtu yupo kachoka na kazi, kachoka, hajisikii kufanya chochote, labda akili yake imefanya kazi kupita kiasi, ameamua kupumzika. Lakini mtu mke wake anaamua labda kumtafsiri sivyo. So baada ya kuamua kumtafsiri sivyo, wewe sasa badala ya kukaa naye karibu umshauri, shemeji, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mimi nitazungumza naye ili hawa watu kuwaweka sawa. Unaanza yani shemeji, yani kakangu mimi nahisi ana akili kabisa, yani chombo kizuri kama hiki anaanza kukitelekeza telekeza kipumbavu, sio kapata mwanamke gani? Yani unaanza kugongelea misumari ya moto kwenye moyo wa huyu mwanamke. Kuna wengine wanadiriki mpaka kuja kusema kwamba da, yani shemeji, mimi nimekuja kuchunguza. Yani wewe shemeji, wewe mchunguze tu mume wako, kuna kidada fulani hivi mimi nakihisi. Yani badala ya kutengeneza anaanza kujitengenezea mazingira ya kuridhisha nafsi yake yeye. Vipi kama ikija kutokea kitu kibaya na cha aibu? Kwa sababu mapenzi yanavyoanza siku zote huwa yanaanza kama utani. Nafikiri tunaweza tukawa tunakubaliana, kwa sababu mnaweza mkakutana stendi, wewe unasubiria daladala na wewe unasubiria daladala, mwisho wa siku mkaanza kutaniana, sister, mambo poa, mzima mzima, nimekupenda hivyo. Mkajikuta kweli mmepeana namba za simu, mkajikuta kweli mmeanza kuwasiliana, mkajikuta mmeanza kutamaniana, na mwisho wa siku mkianzisha yale mahusiano yenu ya kutamaniana, mkajikuta sasa kila mmoja anaanza kumpenda mwenzake. Maana kuna watu wanapendaga kusema, yani tangu nilivyokuona tu nimekupenda. Huo ni uongo. Hakuna mtu anamuonaga mtu na kumpenda. Kinachomfanya mtu ampende mtu ni jinsi mnavyoanza kuishi na kuanza kujuana. Pale upendo ndo huo unaanza kupanda katika 1% kwenda asilimia nyingine. Sasa nyinyi wawili, mtu na shemeji yake, mtakavyoanza yale utani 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 utani, mwisho wa siku mmekaa labda kwenye kochi, shemeji yako anakuambia, shemeji, hivi unajua mimi nakupenda kweli? Yaani tuache na ule utani, kwa sababu tayari kashatengeneza mazingira ya kukuzoea, tayari kashatengeneza mazingira ya kutokukuogopa, kajitengenezea mazingira ya kutokuwa na mipaka kwako, lolote anakuambia na unacheka. Shemeji yako anaweza akaja akakutania akakushika kiuno ukaona fresh tu. Mwisho wa siku akaja akakwambia, kakukamata ndani, mko wawili, anakuambia shemeji, mimi nakupenda kweli. Na kuna mtu anaweza akakuigizia, anapiga na magoti, analia na machozi. Tutafanya siri. Na wewe mdada wa watu maskini ya Mungu ukajikuta umeingia mkenge. Katika hiyo tutafanya siri, ukajikuta mnaanza kweli mahusiano. Lakini ujinga wa haya mapenzi sasa ya wizi. Mapenzi ya wizi yanakuwaga ni matamu kuliko mapenzi ya uhuru. Siku zote kitu ambacho kinakatazwa sana ndio kitu ambacho huwa kinatafutwa kwa gharama yoyote. Lakini mtu tu kimwambia kwamba chakula kile pale mezani kapakueni mle, mtu atajizungusha kweli, nitakula. Lakini mkipewa ile hotpot isifunguliwe jamani, tafadhalini. Mtu atawaza kwani na nini?
Kwa nini tunaambiwa tusifungue? Kwani na nini? Yaani ile shauku ya kutaka kujua kwani ina nini ndo utakuwa unavizia vizia hapo, mwisho unamwona mama hayupo, unaenda unafungua, unakuta kuna kijirosti cha nyama, unadokoa kinyama kimoja cha unaenda nacho kukila tu, yani matendo yanazidi kujaa mdomoni, unaenda unadokoa tena kinyama kingine cha, utajikuta unadokoa kinyama, unadokoa kinyama, mwisho wa siku umekula robo nzima. Ndivyo alivyo mapenzi. Mtaanza kama utani, mtaanza kama mnaliwazana tu, mtaanza hivyo, lakini itafika hatua huyu huyu shemeji yako ambaye umeanza naye mahusiano anaanza ghafla kumwonea wivu kakake. Kumbuka kwamba kakake ndo mwenye mke na yule ndo kalipa mahari na akaoa kwa ndoa halali kabisa ya kidini, aidha kaoa Kiislamu au kaoa Kikristo, no matter what, lakini ni mke wake halali wa ndoa. Huyu ambaye kaja kiwizi ndo anaanza kumwonea wivu kakake. Unakuta kuna anamwambia, alafu mimi sipendi hasa ulikuwa unafanya sifa au ulivyokuwa na huyo mume wako jana mnajishaua shaua ndo ulikuwa unaona sifa, lakini ni mume wake. Yaani mtu unamforce sasa ajibane kukaa na mume wake, asijiachie kwa sababu wewe upo. Who are you by the way? Umekuja tu. Mwisho wa siku sasa unakuta unaanza kuzama kwenye dimbwi ambalo hata haujui utakuja kutoka vipi. Unajikuta unampenda kupindukia mke wa kaka yako. Nyinyi ndo huwa mnasababisha hata kaka zenu wafe ili mpate ule uhuru wa kuishi na wake zao. Hii ipo. Tusije tukabishana. Hivi vitu vipo na vinatokea. Hivi hivi mdogo mdogo, masiara masiara, mtu kampenda shemeji yake, kaanza kutembea na shemeji yake, mwisho wa siku katembea naye, katembea naye, kajikuta kampenda kweli, akampenda kweli kweli. Yaani sio tu kwamba kampenda, akampenda kweli kweli kiasi kwamba hawezi tena kujicontrol, hawezi tena kuvumilia, hawezi tena kumshuhudia kaka yake anaingia chumbani na mke wake. Tayari tafrani inaanziaga hapo. Mwisho wa siku huyu sasa anaanza kuona kama mbona mimi nina spendi na shemeji kwa muda mchache afu jamaa anayo siku mzima. Yaani unaanza kutengeneza mazingira ya kumfanya kakako aonekane kama hana haki ya kulala na mke wake. Mwisho wa siku unaanza kujenga chuki ya kumchukia kakako. Unaanza kumchukia, unamchukia, unamchukia, unatengeneza bomu. Lakini mwisho wa siku katika hilo bomu lako ulilolitengeneza ikafikia hatua shetani naye akakupandia mabegani akakunong'oneza. Kwamba unaonaje? Akiondoka huyu utarelax, akiondoka huyu utaenjoy, akiondoka huyu utajiachia na mwanamke wako. Mwisho wa siku mnatafuta watu wa kumdhuru kakako, unatafuta sumu ya kumdhuru kakako, unatafuta chochote cha kumdhuru. Aidha kuna mwingine anasema mimi bwana kuua siwezi, mimi nataka tu umweushe akili. Kweli kaka wa watu kaenda kazini kwake, karudi maskini ya Mungu, viatu kashika mkononi, pensi kalibeba kichwani, akili hazieleweki. Hii kalogwa kalogwa sijui nani, na wewe ambaye ndo umefanya sasa mdogo wake ndo unasimama mstari wa mbele. Mimi bwana nataka nimpeleke, kuna mtaalamu sehemu fulani, kuna mganga yuko sehemu fulani. Unampeleka kwa mganga wako alokupa dawa ya kumharibu, alafu unafika unamharibu zaidi, yaani asipate kabisa nafasi. Matokeo yake anaharibikiwa kweli. Kaka watu anaanza kusimama majaralani, anaanza kutembea ovyo ovyo, mwisho wa siku mke wake unammiliki. Hii dhambi haitakuja kukuacha, itakutafuna siku zote za maisha yako.
Ni washauri na kuwaomba, unavyokwenda nyumbani kwa dada yako, unapokwenda nyumbani kwa shemeji yako, nenda kusalimia. Na mimi ninawasihi sana, msipende kukaa sana kwenye nyumba za wanandoa hawa, kwa sababu mtaleta vikwazo ambavyo havina msingi. Kasalimie, sikatai kusalimia, nenda kasalimie, umezidi sana wiki, rudi. Sio unakaa mpaka rangi inaanza kubadilika. Sasa niwakaribisha katika mitaa yetu, na imani tutakuwa pamoja, tutaendelea kujoin na vitu mbalimbali, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Msingi wangu ninaokuacha nao ni kwamba acha mazoea ya kupita kiasi, acha utani unaoleta madhara baadaye. Jina langu naitwa Zainabu Madinda. Like, subscribe, share, comment, piga simu, tubadilishane mawazo, tuyajenge. Leo niko mtaani, ninakuaga kama ifuatavyo. Bye bye.